Juma Lokole amesema hataendelea na kipindi cha Mashamsham. So tuna maswali mengi, ametoka Wasafi au ni vipi? Lakini kuna hii hapa pia clip ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni maoni ya GIGY Money kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea baada ya Zuchu kulalamikia Wasafi FM, hasa hichi kipindi cha Mashamsham ambacho amekiita kimekuwa kikimfanyia bullying na harassment kwake na kimekuwa kikimsababishia matatizo ya kimwili na afya ya akili. Sasa msimamo wa GIGY Money huu hapa kuhusiana na hili sakata, nitakuwekea hapo klipu yake uisikilize mwishoni. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia hii clip ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii na Juma Lokole ameiposti hapo, amemwandika "I love you GIGY Money." Comment ni kwamba mi kwenye kipindi cha ICU asipokuwepo siangalii, iwe hiyo Mashamsham mi ndo basi tena. Mtu mwingine ameandika mi najiuliza tu alisema waachane kisa ujinga. Zuhura tupumzishe bana. Juma akitoka Mashamsham kipindi kwisha, maana kipindi kilikuwa kinanoga kwa ajili yake. Babu Idi huwa anacheka cheka tu kama kaona kausha damu mlangoni. Kiueni hicho kipindi, tunamtaka Juma wetu. Mtu mwingine ameandika ushauri tu, Mama Dangote ndo asimamie hizo media na watu wote kuanzia ma girlfriend, ma ex, wafanyakazi before coming to public, yani yule mama awe assistant CEO. Muone kama yule mama sidhani anatakaga ujinga kama huo, ati kampeni for what? Mtu mwingine ameandika Juma hana kosa bana, kazi ya umbea tu Juma, alafu Mama Dangote hawezi kukubali utoke kazini, huyo dada aolewi ng'oo, dai akioa tu chali. Mtu mwingine ameandika huyu Zuchu ndo mgombanishi. Aya, ulisema wewe mtamu, wewe ndo unaweza, imekuwaje kuja kumkalia Juma kooni, binti mbaya sana wewe. Mtu mwingine ameandika kipindi kitakuwa akinogi. Mtu mwingine ameandika Zuchu ana akili za wanawake wa Uswahilini, ukiwi mchukua tu anataka kuwa kontawa kwenye vitu vyako vyote. Ex mchizi kasha msoma. Mtu mwingine ameandika haya, huyo Zuchu akatangaza hicho kipindi ili kipindi kiwe kwa ajili yake. Mtu mwingine pale akaandika mapenzi na kazi. Kimsingi pia baadhi ya comment watu wanamlaumu Diamond Platnumz kuingiza mapenzi kazini kutokana na hili sakata ambalo linaendelea kati yake yeye na mpenzi wake Zuchu pamoja na wafanyakazi wake wa kwenye media. Msikilize Gigi hapa alafu dondosha maoni yako hapa.
Kama umekosea, kosa lake ni lipi? Na kufedheheshwa au kukasirika ni haki yake, sababu hiyo ni ofisi ya mpenzi wake, let's say inabidi awe madamu. Lakini niwaambie kitu, Inabidi mumheshimu mwanamke wa bosi wenu, unajua. Lakini kwani Juma wewe ulipatwa na nini? Juma wewe unajua tu anakaa utupu anaongea nini Juma? Juma ungenifuatisha mimi pembeni. Juma pembeni, nilikuwa pembeni. Tunanielewa Juma wangu. Sijui hata kama kesho utaenda na SGR la Dodoma, si unaenda na ndege. Ila Juma huna kosa, mimi nakwambia. Huko nataka niwakumbushe.